Amen. Yaani tayari unarudi kwanza, baba hawazi swala la wewe kujifungua halipo baba kwenye akili yake halipo. Na nimekuta hata miaka ya zamani, hata babangu alikuwa anaishi Dar es Salaam, mama yuko vijijini. Yaani hiyo sio tatizo, sio tatizo. Lakini sasa hivi ukisikia tu mwenzako akasema hey, na wewe unasema mm. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kama familia iliyopigwa na kitu kizito, lakini mpaka unajiuliza mwenyewe mara mbili mbili, kwa nini ilikuwa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Mambo yalikuwa ni mepesi, lakini leo si mepesi. Leo mambo ni ya moto. Watu wakikutana haya mazingira ni jambo la baraka, lakini namna inavyokuja linampelekesha mtu. Yaani unasikia kama ni baba utaisoma, kama ni mama heka heka, yani kushoto kulia. Hey, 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 hey. Ni mambo chungu mzima. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema yule mtu akasema na twende kwa mtu wa Mungu, maana akisema amesema na mambo lazima yanatukia. Biblia inasema wakaondoka, walipofika majumbani kwao wakasema tutakwendaje pale kwa yule mtu wa Mungu? Maanake kuna gharama za kumthibitisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kuna gharama za kumthibitisha Mungu. Huwezi kumthibitisha Mungu hivi kirahisi. Kuna gharama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Akasema na tuchukue, mwingine akasema mimi na shekeli.